ASAMUPDATES, story, fact, burudani.
This is Channel
Hapa hapa Asam Online TV.
Hii ni Asam Update ya Asam Online TV inayokuletea habari mbalimbali na habari kemkem ambazo zimepata kujiri ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Angel Paul na kusihi tu uwe nami mwanzo hadi mwisho. Miongoni mwa habari ambazo nimekuandalia siku hii ya leo ni nyumba iliyojengwa mwaka 1939 yateketea kwa moto kisiwani Pemba. Nyumba hiyo ni ya ghorofa moja inayomilikiwa na shirika la nyumba Zanzibar inayokaliwa na watu pamoja na maduka ndani yake. Twende tukamsikilize kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba, kamishna msaidizi William Kimoto Mpangale ana yake ambayo ameyaongea.
Ni jengo ambalo linamilikiwa na shirika la nyumba la Zanzibar ambamo kulikuwa na wapangaji wapatao wanne, na chini ya upangaji wa hao watu wa kwenye ghorofa moja, chini yake kuna upangaji wa maduka. Jengo hilo limewaka moto majira hayo ya saa 2:15, na vyombo vyote vya ulinzi na usalama tumefika kwenye eneo la tukio mapema na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa sasa tunapoongea, tumefanikiwa almost asilimia 95 tumeidhibiti moto huo, na hata mali ambazo zilikuwepo za wananchi tumefanikiwa kuzilinda, ziko salama, zimeokoka, ziko salama. Na sasa hivi hatuwezi kujua kwa haraka kwamba chanzo cha moto huo ni nini, lakini familia hizo zinaweza zikawa zimeteketeza mali. Kirefu tutawapa baada ya kutathmini. Sasa tutawapa kwa kirefu kwamba mali na waathirika ni kina nani na kina nani.
Kamanda wa jeshi la zimamoto na uokozi kituo cha Wete SP Muumba Haji Hassan na mkurugenzi wa shirika la nyumba wilaya ya Wete Ali Muhammad Hamisi walikuwa na mengi ya kuongea, na twende tukawasikilize nini wameongea kuhusiana na ajali hiyo ya moto ambayo imepata kujiri kisiwani Pemba.
Na hapa neno kwamba unapotokea moto kama huu wasiwe karibu sana, kwa sababu hii leo katika hili jengo ulitokea mshindo mkubwa shababu, watu wote kabidi wakimbie kwa sababu watu wanakuwa wanakuja wengi, unaweza kaja katokea mlipuko, kaja katokea athari kubwa zaidi, au jengo likaporomoka, watu wakapata athari.
Hili lilikuwa lina wapangaji nane wa nyumba za kuishi, ambao katika wapangaji hao wapangaji watano walikuwa tayari wameshahamia wanaishi, lakini wapangaji watatu walikuwa bado hawajahamia wa mikataba ya biashara.
Moto ni mkubwa, moto ni mkubwa, lakini tumeanza kuhamisha vitu, watu wanaanza kuhamisha vitu, tukatoa vyombo vyote vilivyokuwa vimepelekwa magarahani, tukavitoa vikapatikana vyote, vitambaa tukatupa tu. Sasa katika kutupa watu, kila mtu anavyookota, hujui kama apeleka wapi, lakini mpaka sasa hivi hatujajua vitambaa viko katika utaratibu gani, lakini kwa kweli ni hasara.
Ni taarifa ya simanzi hiyo ambayo imepata kujiri, na nichukue nafasi hii kuwapa pole wahanga wote kwa niaba ya Asam Online TV, na Mungu afanyie wepesi. Tupandishe mwewe na tuelekee kule ughaibuni ambapo Rais wa Urusi Vladimir Putin ameapishwa leo Mei 7 katika ikulu ya Kremlin iliyopo katika mji wa Moscow. Putin ataanza kazi rasmi ya awamu yake ya tano madarakani inayoambatana na mamlaka makubwa aliyopatiwa kuliko awamu za nyuma. Putin ameshinda uchaguzi wa awamu hii kwa kishindo kikubwa baada ya mpinzani aliyekuwa anashindanishwa naye kususa kuendelea kuwania nafasi hiyo. Na kwenye anga za michezo, usajili barani Ulaya, Borussia Dortmund wanataka kusalia na winga wa England mchezaji wa Manchester United Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 24 kwa mkopo msimu ujao, lakini uhamisho huo wa kudumu kutoka Manchester United kwa sasa hauwezekani na gharama yake ni ya juu kwa klabu hiyo ya Ujerumani. Je, unadhani Manchester United watamruhusu Sancho kubakia Borussia Dortmund kutokana na kiwango bora alichokionyesha huko Ujerumani? Na hizo ndo update kutoka hapa Asam Online TV, lakini pia ni washukuru wadhamini wa kipindi hiki Asam Electrical Company, na hawa ni wabobezi wa masuala yote ya umeme na achana na makanjanja, mpango mzima ni hapa Asam Electrical Company. Nyuma ya kamera ni Warioba Warioba, mwongozaji Hamis Juma, mimi ni Angelina Paul, alamsik.